Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu lilikuwa nauliza kwamba mtunzi wa kitabu cha Kifayatul Akhyar akisema, manake katika kitabu chake amesema katika Al-Udda, anakusudia kitabu kipi ambacho hicho amenukuu hicho kitabu cha Al-Udda?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza swali katika swali lake anauliza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, ilikuwa naomba kuuliza mtunzi wa Kifayatul Akhyar akisema amesema kwenye Al-Udda anakusudia kitabu kipi? Swali ndani yake kuna salamu na sisi tunaitikia salamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ifahamike kitabu alichokitaja muulizaji hapa ambacho kinaitwa Kifayatul Akhyar, jina lake kwa ukamilifu kitabu hichi kinaitwa Kifayatul Akhyar fi Hilli Ghayatul Ikhtisar fi al-Fiqh Ash-Shafi'i, na hii ni sharhi ya matni ya Abi Shujaa, na matni ya Abi Shujaa kwa lugha nyingine inaitwa Matnul Ghaya, na mshafi kimwambia Matnul Ghaya anakufahamu, au Ghayatul Ikhtisar anakuelewa, ambayo hiyo matni imeandikwa na al-Imam al-Kabir al-Qadhi Ahmad ibn Hussein ibn Ahmad al-Asbahani Abu Shujaa al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ambaye huyo al-Sheikh al-Kabir au al-Imam al-Kabir Ahmad ibn Hussein ibn Ahmad amezaliwa katika mwaka wa 533 na akafishwa katika mwaka wa 593 ala rajih, juu ya kauli ambayo yenye nguvu. Na ikisemwa ala rajih, ufahamu talibul ilmi kwamba panakusudiwa kwamba kuna akwali nyingine ambazo zilokuja kwamba alifishwa katika mwaka huu na wengine wakasema alifishwa katika mwaka ule, lakini kwamba ikapatikana kauli ambayo ina nguvu zaidi ndiyo ikawa inategemewa kwamba amekufa katika mwaka wa 593. Kwa hiyo ukichukua mwaka ambao alikuwa amezaliwa ukatoa mwaka ambao alikuwa amekufa, kwamba ushekhe huyo alim amekufa akiwa na miaka 60. Huyo ni sahibu matni al-Ghaya au matni Abi Shujaa. Ama kuhusiana na sahibu ambaye aliosherehesha hiyo matni na jina akalipa kitabu chake cha sharhi Kifayatul Akhyar fi Hilli Ghayatul Ikhtisar fi al-Fiqh Shafi'i, anaitwa al-Imam al-Faqih Taqiyuddin Abi Bakar ibn Muhammad ibn Abdul Mu'min al-Husaini ad-Dimishqi al-Shafi'i. Na maulama wa Kishafi wanasema kwamba huyu min ulamai qarni tasi al-Hijri, ni katika maulama wa karne ya 9 ya Hijria. Walahu muallafatun idda, na ana tungo nyingi sana ameandika, kwa maana amefanya khidma kubwa kuutumikia Uislamu. Allah mrehemu, rehma ambazo zilikuwa za wasa. Sasa kwa mujibu wa swali ambalo kwa limekuja kwamba muulizaji ameuliza kwamba ndani ya kitabu hicho Kifayatul Akhyar fi Hilli Ghayatul Ikhtisar fi al-Fiqh ash-Shafi'i, vipi kwamba mtunzi akisema kwamba fi udda anakusudia kitabu kipi? Wanasema ahlul ilmi, kitabu al-Udda fi al-fiqh ash-Shafi'iyya, kitabu al-Udda katika fiqh ya Kishafi, yunsabu ghaliban ila Abi Ali at-Tabari, ambayo jina lake ni Al-Husaini ibn Ali at-Tabari Abu Ali, wa huwa min abraz al-kutubi ash-Shafi'iyya, nao ni katika vitabu min abraz kutubi ash-Shafi'iyya, nao ni katika vitabu ambavyo vilikuwa maarufu na ni vikubwa katika madhhabu ya Kishafi, allati yukthiru al-Imam an-Nawawi an-naqla anha wa ghayruhu. Al-Imam an-Nawawi na wengineo wanakithirisha kunakili kutoka katika kitabu hicho al-Imam an-Nawawi na wengineo katika maulama wa madhhabu ya Kishafi. Kwa hiyo sio kwamba peke yake kwamba huyu sahibu Kifayatul Akhyar fi Hilli Ghayatul Ikhtisar ndiyo huwa anasema kwamba fil udda, bali hata ukienda katika Majmuu Muhadhab ya sharhi ya al-Imam an-Nawawi, basi vile vile utamkuta al-Imam an-Nawawi wakati mwingine akisema fil udda, basi fahamike kwamba kitabu ambacho kinachokusudiwa ni kitabu hicho cha al-Udda li Abi Ali al-Husayn ibn Ali at-Tabari, ndicho kinachokusudiwa hapo. Lakini pia ieleweke kwamba kipo kitabu chengine wananakili wanachuoni akiwemo al-Imam an-Nawawi vile vile al-Udda li Abi Makarimi ar-Ruyani, yani al-Udda cha Abu Makarimi ar-Ruyani, pia al-Imam an-Nawawi ananakili na wanachuoni wengine.
Lakini kitabu ambacho kilichokuwa huwa marji'u al-asasi alladhi yunqalu anhu fi al-madhhab, katika hivyo vitabu al-Udda ni hicho kitabu al-Udda li Abi Ali al-Husaini ibn Ali at-Tabari, ni kitabu ambacho kilichokuwa maarufu. Sasa kwa mujibu wa swali hili ambalo muulizaji ameuliza kwamba anaposema fil udda anakusudia kitabu kipi? Anakusudia kitabu cha Al-Udda li Abi Ali Al-Husain ibn Ali At-Tabari, ndicho ambacho kinachokusudiwa hapo. Na ikiwa umekwenda katika kitabu hicho yale maelezo ambayo alikuwa ameyaweka sahibu Kifayatul Akhyar hukuyakuta hapo, basi unatakana urejee katika kitabu Al-Udda li Abi Makarimi. Na ikiwa pia hujakuta hapo, basi unatakana urejee katika kitabu Al-Udda fi Sharh Al-Umda li Alauddin, urejee kitabu cha Alauddin Al-Attar, ambaye huyo Alauddin Al-Attar jina lake ni Alauddin Ali ibn Ibrahim ibn Attar Ash-Shafi'i, ambaye amekufa katika mwaka wa 724. Kwa hiyo ifahamike hivyo kwamba vitabu hivyo ndivyo ambavyo inatakana kwamba virejee na ndivyo ambavyo vinavyokusudiwa, lakini kinachokusudiwa kikubwa zaidi ni cha Abi Ali Al-Hussein ibn Ali At-Tabari, ndicho ambacho sahibu Kifayatul Akhyar anachokusudia, na kwa sababu ndio kitabu mama katika miongoni mwa vitabu mama katika madhhabu ya Kishafi. Lakini pia ileweke katika madhhabu ya Hanabila pia vipo vitabu vinafanana majina yake. Kwa hiyo ufahamu kwamba hivi ni vitabu ambavyo vipo katika madhhabu ya Kishafi na hivi ambavyo vipo katika madhhabu ya Hanabila, kama Al-Udda fi usul al-fiqh, Al-Umdatu fi sharh al-Umda, na vinginevyo ambavyo pia vipo katika madhhabu ya Hanabila. Kwa hiyo wewe unafanya bahthi ujue kwamba hapa yanayokusudiwa masala ni katika madhhabu ya Kishafi. Kwa mfano, kwa mujibu wa swali ambavyo lilivyokuwa limekuja, panakusudiwa ni madhhabu ya Kishafi, kwa sababu Kifayatul Akhyar fi hilli ghayati ikhtisar kipo katika madhhabu ya Kishafi. Kwa hiyo hata hizo al-Udda ambazo zinazotajwa zipo katika madhhabu ya Kishafi, na mtu anatakana kwamba arejee huko. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya iwe katika mizani ya mema yetu siku kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.